Utekelezaji wa miradi hii ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2021-2026 na ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025 ambayo inasisitiza uwepo wa mafunzo ya ujuzi na ubunifu katika TEHAMA nchini. Ndugu waandishi wa habari, mipango na mikakati yote hii inasisitiza kuongeza ujuzi wa kitaalamu wa kitaaluma katika eneo la TEHAMA, hususan mafunzo ya ujuzi na ubunifu katika eneo la teknolojia zinazoibukia, yaani emerging technologies. Ujenzi wa vyuo hivi vya TEHAMA vitachochea maendeleo katika wakati huu wa mapinduzi ya 4, ya 5 na ya 6 yanayokuja ya viwanda, ambayo ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa kidigitali duniani. Ndugu waandishi wa habari, vyuo hivi vya TEHAMA vitakuwa ni kitovu cha taaluma, ujuzi, ubunifu, tafiti, maarifa na kukuza ujasiriamali wa kidigitali kitaifa na kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, vyuo hivi pia vitaifanya Tanzania kuwa mahali pazuri pa kuvutia utalii wa kidigitali, kujifunzia na kuongeza uwekezaji kutokana na upatikanaji endelevu wa jamii yenye maarifa inayoendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani. Ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi, ninaomba niwajulishe kuwa mradi wa chuo cha TEHAMA Kigoma kwamba ni moja ya utekelezaji wa miradi mingine mitatu ya kijamii, Corporate Social Responsibility CSR, ikiwa ni jukumu la kijamii la mradi wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ambao unasimamiwa na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Mpaka sasa eneo la ujenzi tayari limepatikana katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma. Michoro yote imekamilika na kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 80 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo hicho, na hivi sasa tunamsubiria tu mkandarasi kuanza ujenzi wa chuo hicho. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 14 Oktoba mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati akihutubia katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kwenye viwanja vya Magufuli wilayani Chato mkoani Geita, aliahidi kuwa serikali itajenga chuo kikubwa cha TEHAMA ambacho kitasaidia kutoa ujuzi kwa vijana wote wanaojishughulisha na TEHAMA. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilianza maandalizi ya ujenzi wa chuo mahiri cha TEHAMA ambacho kinajengwa katika eneo la Nala jijini Dodoma, ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo ya ujuzi kwa vijana na wabunifu nchini kuhusu masuala ya TEHAMA kama vile teknolojia zinazoibukia, usalama wa mifumo ya mawasiliano pamoja na utengenezaji wa mifumo ya TEHAMA. Ndugu waandishi wa habari, chuo hiki kitakuwa ni tofauti na vyuo vingine kwa kuwa ni chuo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo ya ujuzi kwa muda mfupi kwa njia ya moduli kulingana na mahitaji kwa nyakati husika, na baada ya moduli kuisha, muhitimu atakuwa amepewa ujuzi kwenye eneo mahususi na kumwezesha kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na tija, na hii itapelekea vijana wengi kuajiriwa kwa haraka au kuajiriwa katika sekta ya TEHAMA kulingana na mahitaji kwa muda huo. Kwa upande wa ujenzi wa chuo hicho, fedha zitakazotumika ni mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya Jamhuri ya Korea kupitia Exim Bank Korea ya anga za juu, manake space technology. Ndugu waandishi wa habari, leo hii Nawatangazia watumishi wa umma uwepo wa nafasi 440 za ufadhili wa mafunzo ya muda mfupi kwenye masuala ya TEHAMA na teknolojia zinazoibukia kwa watumishi wote wa umma. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi, tutaendelea kuhakikisha tunasimamia mafunzo kwa kada hii ya TEHAMA kwa watumishi wa umma. Hivyo basi, napenda kuwatangazia watumishi wote wa serikali ya Jamhuri.